Angaza Dunia TV, ukweli ndo huu. Dunia TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ada ilivyo na desturi ni kwamba tunaendelea na darsa letu la swala kwa vitendo. Darsa zetu zilizopita, nukta ya mwisho tulikuwa tumemaliza kipengele cha twahara katika yale masharti ya swala. Sasa tunaingia sharti la pili katika masharti manne ya swala, nayo ni stara. Stara maana yake nini? Stara maana yake ni kujistiri mwili, yani kujistiri utupu, tunasema ule kisheria unaohesabika kuwa ni utupu. Amri ya stara tunaipata ndani ya Qur'ani katika sura ya 24 aya ya 31 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema stara ya wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Aya hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema na waambie waumini wa kike yaghdhudhna min absarihinna, kwa maana wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wala yubadina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa zile sehemu tu kinecha kikawaida ambazo hakuna jinsi lazima zidhihiri. Na hii katika wafasiri wametafsiri swala zima illa ma dhahara minha, itifaki imekubalika na maulama kwamba ni uso na viganja viwili vya mikono inaruhusiwa kuwa wazi. Kuna stara za aina mbili, yani kuna stara ya mwanamume, kuna stara ya mwanamke. Stara ya mwanamume, ndugu zangu, ndivyo tulivyoambiwa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba stara ya mwanamume ni baina asurati wa rukba, ni kati ya kitovu na magoti. Si katika mruu wa kawaida kwamba Muislamu umetoka zako nyumbani ukapiga pensi lako ambalo linakwenda mpaka kwenye magoti na huku ukalivuta mpaka kwenye kitovu, halafu unatembea unakwenda msikitini, kifua nje, makwapa nje, kwenda kutekeleza ibada ya swala. Hapana, hapa si katika maadili na muruu wa kibinadamu. Kwa hivyo mwanamume na yeye ni vyema akastiri mwili wake, ukawa katika stara iliyokuwa nzuri, japo stara ya mwanaume haitakuwa kama ya mwanamke, lakini hayo makwapa, kifua, tumbo na nini vikawa vipo ndani ya stara. Na hii pia tunaipata katika aya nyingine pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia kwamba ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia enyi kizazi cha Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila pale mnapoenda msikitini. Pambo la mwanamume na yeye akivaa pensi likafika magotini na huku akalivuta mpaka kwenye kitovu, hapa ipo kwenye pambo? Hapana, hapa haipo kwenye pambo. Kwa hivyo na yeye mwanamume vile vile hasili avae kanzu yake, kama atavaa basi suruali yake na shati lake vizuri, akastiri mwili wake, kadhalika inakuwa ni vizuri zaidi. Na hiyo ni stara ya mwanamume, tumejaribu kuifafanua pamoja na kwamba kisheria ni kati ya kitovu na magoti mawili. Na ama stara ya mwanamke, ndugu zangu, ni mwili wake wote kama vile ilivyoelezwa kwenye aya kwamba mwili mzima isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono, illa ma dhahara minha. Yani wanadamu tunajifanya huwa ni wajanja sana, kwa vile Mwenyezi Mungu amesema mwanamke astiri mwili wake isipokuwa labda uso ndio anaruhusiwa na viganja viwili vya mikono, basi akaamua kuvaa nguo inayobanabana, imemstiri mwili wote lakini imembana, imemstiri mwili wote lakini inaangaza. Yani wanadamu tumekuwa ni wengi wa kutengeneza tengeneza vichochoro vya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna masharti ya hii stara ya mwanamke, hususan sharti la kwanza. Kwanza kabisa, vazi hili la mwanamke linatakiwa limfunike mwili wote, yani mwili wote uwe liwe limemstiri mwili mzima. Na hivyo ndivyo kama tunavyolinakili kutoka kwenye aya ya Qur'ani. Lakini sharti la pili ni kwamba hii stara ya mwanamke inatakiwa isibane kiasi cha kuonyesha ni lamani ya mwili. Kwa maana mwanamke umevaa nguo, lakini mtu akikuangalia anajua pale ndipo ilipo hipsi, pale kile kifua kikoje, namna gani. Yani mwili mzima unaweza ukausoma kupitia vazi lake hilo alovaa. Amevaa kweli kuanzia juu mpaka chini, lakini limemshika, kila kitu kinaonekana katika michoro yake ya mwili wake mwanamke. Stara ya mwanamke inahesabika isiwe katika mazingira hayo. Stara ya mwanamke yani linatakiwa liwe vazi zito, kwa maana lisiwe lenye kuangaza.
Mwanamke anaweza akavaa nguo imemstiri mwili mzima na haimbani, lakini inaangaza kiasi ambacho mpaka ukimwangalia unaweza kuona, unaona kabisa yale maumbile kwa ndani, unayaona rangi ya mwanamke unaweza kuiona. Stara yake inatakiwa isiwe hivyo. Lakini kadhalika, miongoni mwa sharti jingine, stara hii ya mwanamke isiwe ya kuvutia. Mwanamke amepiga kama ni baibui lake, lakini ile baibui au hilo nguo aliyovaa ni ya kuvutia kwelikweli, na mapambo sijui, au vazi la hariri sijui vazi la meto gani. Yani mtu akiangalia mpaka anasababisha wanamume anza mtu kushangaa vazi, anakwenda anaanza kumdiscuss yeye mwenyewe yukoje humu ndani. Basi vitu vingi vinazaliwa ambapo wewe mwanamke unakuwa umesababisha. Kwa hivyo, lakini pia stara mwanamke inatakiwa lisiwe la kifahari. Yaani umevaa nguo ya fahari, nguo ya fahari, hapana, isiwe hivyo. Lakini kadhalika stara ya mwanamke yani lisiwe lenye kufanana na vazi la kiume. Umevaa stara, lakini ukiangalia umevaa suruali, umevaa labda t-shirt, umevaa shati, umestiri mwili wote, lakini katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo lisiwe lenye kuvutia, lisiwe lenye kufanana na vazi la mwanamume. Sasa labda niondoshe kitu kimoja hapa, usije ukadhani kwamba sasa sisi Waislamu ina maana tunatakiwa kuvaa nguo za hovyo hovyo. Hapana. Mwanamke ili ihesabike kuwa ni stara, stara yake hii ni vyema ikawa katika mfumo wa rangi moja. Kwa mfano kama ana juba lake, ana baibui na juba lililokuwa na rangi moja, basi walao kama ni la bluu, kama ni la kijani, kama ni jeupe, kama ni jeusi, hata kama litakuwa baibui rangi nyingine na juba rangi nyingine, hiyo itakuwa pia haina shida, lakini lisiwe la mapambo mapambo kiasi ambacho yenye kuvutia. Ya kifahari kivipi? Kweli ukipita kwenye duka la mavazi unakuta kuna mabaibui mpaka yanauzwa 150,000, mabaibui yanauzwa mpaka 250,000, na kuna mabaibui yanauzwa mpaka shilingi 15,000, 10,000, 20,000. Sasa hatuzungumzii ufahari kwamba nimeenda kumnunulia mke wangu au mwanamke ameenda kununua baibui la 150,000, kwa maana lile baibui labda lenye quality, ile nguo labda sio ya plastiki, yani sio ya nailoni, haina joto na nini, kwa sababu material ya hivi vitambaa vinatofautiana. Hatuingii huko. Tunaposema vazi la kifahari, labda mwanamke ametinga baibui lake la hariri, sijui na nini, kuna vikorokoro gani, yani ukiangalia unakuta kwamba vinakuwa na vishawishi vingi ndani yake. Kweli stara hii inatakiwa mwanamke wakati anapokwenda kuswali, lakini pia hata anapotembea katika mazingira ya kawaida anatakiwa awe katika stara. Mashaallah, kuna wanawake ambao wamekwenda mbele zaidi katika kujistiri, kwamba mwingine anajistiri, ana juba lake ambalo limekamilisha vigezo vyote, lakini pamoja na hivyo anaona hata uso wangu, akaamua kuvaa mpaka nikabu. Mwingine anaona haitoshi, mpaka mikononi akavaa gloves zake, yani kuna gloves maalum kabisa kwa ajili ya mikononi, lakini mpaka miguuni kadhalika akavaa soksi. Sitaki mimi mwili wangu uonekane. Huyu mwanamke kama huyu, kwamba sasa ameamua kwamba kuingia katika stara kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, kwa sababu ya takwa aliyokuwa nayo, ameona mimi sitaki kabisa nilete vishawishi vyovyote. Ameona kwamba uso wangu pengine unaweza ukasababisha vishawishi kwa wanamume, akaamua kuufunika. Mikono yangu inaweza ikawa ni sababu ya vishawishi, kadhalika miguu yangu. Kwa hivyo hii ni katika imani ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wanawake kama hawa, na pia awajalie pia wanawake wengine wote na wao waingie katika kujihifadhi ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mashaallah wapo, lakini ni wachache sana. Ndugu zanguni, pia katika hii stara ya mwanamke kuna stara za kifashion ambazo zimeingia, tunazishuhudia mitaani kwamba una mama amevaa kijiskafu chake, amefunga kijiskafu chake, siite kiskafu, unaona, lakini pia utakuta amevaa kama ni kijitisheti kimemkamata kamata suruali yake, au afu baada ya hapo pengine ametia kijijuba kwa juu, pengine kimechanwa kwa mbele. Yani sasa ukimwangalia, Mungu wangu, popo si popo, sijui ndege si ndege, yani hayupo katika stara. Hii ni stara ya fashion. Ndugu zangu, ningependa kidogo nirejee, nibakie kwenye kufafanua zaidi, hususan kwenye hii stara. Stara ya mwanamke kama tulivyoielezea ina masharti yake. Sasa kuna kina dada anakuwa yupo mwenyewe anajiona kama yupo katika stara, lakini sasa mtu hata ukimwangalia, yani kwenye stara hayupo, kwenye kukaa uchi hayupo. Amevaa kwa mfano kijiskafu chake, amevaa na kijitisheti huko chini suruali.
Sasa hii sio stara kwa sababu haijakamilisha masharti ya stara. Lakini pia kuna matumizi mabaya ya stara ambayo yanayoendelea, kwamba mwanadada na hata mwanakaka atakuja kuelezea, lakini mwanadada amevaa stara, amepiga kabisa juba limekamilisha masharti yote ya stara, akapiga na nikabu kabisa mpaka na soksi, lakini kumbe amevaa hili vazi sio katika uchamungu. Anakwenda mtaa fulani, pengine anataka kuingia gesti, mitaa ile kuna watu wanamjua, kwa hivyo anaamua kujificha tu, lakini hana lengo zuri, anakwenda kufanya maneno mambo yake machafu. Sasa hii huyu mtu anaudhalilisha Uislamu kwa sababu pale guest atafika pale watu wanamuona, Muislamu kafuatani, maana muona kaingia kwenye chumba, kaingia na bwana mwingine kwenye chumba mle, wanafanya mambo yao. Kwa hiyo sasa haya ni matumizi mabaya ya stara ambayo yanaudhalilisha Uislamu. Kama tuna kumbukumbu ndugu zangu, miaka kadhaa hapo nyuma ilishawahi kutokea Ubungo pale, majambazi wakaamua kutumia hii stara ya wanawake, majuba na manikabu na mashine zao, wakaenda kuvamia benki na kuiba. Tendo ambalo kwa kweli limeleta uchafuzi mkubwa sana wa dini yetu ya Uislamu. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya ofisi hata mabenki mwanamke haruhusiwi kuingia na nikabu. Mimi nimeshuhudia kabisa wanawake wakiambia bwana toa nikabu ndio uingie humu ndani, na akigoma anaambia basi huwezi kuingia, na kweli wanatoa nikabu wanaingia. Sasa hapa unakuta ni nini? Wale ambao walitumia matumizi mabaya ya stara, yani wamesababisha mpaka leo hii stara hii inaonekana kwamba haifai. Lakini pia kuna vijana pia wavulana utakuta kwamba amevaa kanzu yake vizuri na kofia, yuko baa anakunywa pombe au yupo kwenye mziki, na huku amevaa macheni, huku amevaa makalcha mikononi, si mabangili, nywele zake amenyoa kiduku na nini. Haya yote si katika maadili ya Uislamu na ni si katika stara, ambapo anatakiwa Muislamu uwe katika maadili mazuri. Lakini nirejee kidogo kwenye upande wa suruali, kwenye upande wa wanawake. Suruali ni katika vazi la kiume, lakini mwanamke kama ataitumia suruali ikiwa ndani ya baibui lake, yani kwa ajili ya kumsaidia na kusitiza kwenye stara hii, inakuwa yani hiyo inajuzu, inafaa. Amevaa baibui lake vizuri, lakini akavaa na suruali ndani, ili lile baibui kwenye harakati aidha za kutembea au za kupanda daladala wakati mwingine, au harakati za kuvuka kuruka kwenye madimbwi ya mito kipindi kama hiki cha mvua zinazoendelea. Kwa hiyo hiyo inakuwa inajuzu. Kwa hiyo tutakapokuwa katika stara, kwa kweli heshima ya kibinadamu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumbia, kwa sababu sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametupa hadhi, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumemtukuza mwanadamu na tukawapa vipando nchi kavu na baharini, na mambo mengi hapa yameelezwa. Lakini utukufu wa mwanadamu anapotoka nje ya yale maadili yake, ule utukufu aliompa Mwenyezi Mungu unakuwa haupo. Sasa ningewaomba tubaki katika vile vitu ambavyo tulivyoelekezwa, mambo ambayo yanatupamba sisi wanadamu na yanatubakisha katika hadhi yetu, ili uwe wanadamu wetu kweli uwe na hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darasa letu linalofuata tutaelezea swala zima la kuingia kwa wakati wa swala, na hilo litakuwa ni sharti la tatu miongoni mwa masharti manne ya kusihi swala. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.